The Spirit Show.
Mimi naitwa Mchungaji Timoth Mwita, ni mchungaji wa kanisa la Potter's House International Dar es Salaam, PHID. Niko hapa kuzungumza na wewe jambo moja tu kubwa. Katika maisha tulionayo kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuvifanyia uchaguzi, lakini leo nimekuchagulia mada moja nzuri ambayo naamini itakubariki. Mada hii inasema misingi na faida ya vijana kumjua Mungu. Misingi na faida ya vijana kumjua Mungu. Sasa hapa pana maneno kadhaa. Pana misingi. Misingi au msingi, maana misingi ni wingi wa neno msingi. Msingi na faida ya vijana kumjua Mungu. Tunapojadili msingi, tunajadili kitu ambacho ndicho cha maana na cha thamani kubwa katika ujenzi wa jambo lolote. Tunapoijenga nyumba, kitu pekee ambacho kinakuwa invested, kinawekezwa sana ni msingi. Msingi ukikaa imara, kwa vyovyote nyumba itakuwa salama. Na sio hivyo tu, nimejifunza ukijenga msingi wa nyumba ya ghorofa 10, ukajenga juu yake jengo la ghorofa 2, 3, 4, haina shida. Lakini ukijenga msingi wa nyumba ya ghorofa 2 ukaweka juu yake jengo la ghorofa 10, it's obvious kwamba nyumba hiyo itaanguka. Kwa mimi leo nataka tuangalie kidogo tu msingi wa na faida ya vijana kumjua Mungu. Ninatamani nisome andiko moja, alafu nikishasoma hilo andiko tutaomba kwa pamoja, alafu tuweze kuendelea. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Niruhusu nirudie tena kusoma maandiko haya. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Ngoja nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki sana kwa ajili ya wakati huu mwema. Tunao watazamaji wengi mamia kwa maelfu kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania ambao wako tayari kusikiliza ujumbe huu kutoka kwangu mtumishi wako uliyenipaka mafuta kwa zamu hii na kwa wakati huu kuzungumza na watu pamoja na watu wengine wengi, lakini vijana katika nchi hii na kote nje ya nchi hii. Neema yako na mkono wako iwe pamoja na mimi, na ukanisaidie pale ninapoanza kulizungumza neno hili ili likalete faida iliyokusudiwa kwa ajili ya utukufu na ufalme wako wewe mwenyewe. Ninakubariki nikisema asante katika jina la Yesu. Amen. Kwa nini tunazungumza juu ya vijana? Takwimu tulizonazo za sensa ya nchi yetu ya mwaka 2022 inaonyesha Tanzania kwa sasa wanawake ni kama takriban asilimia 51 na wanaume ni kama asilimia 49. 49 nafikiri 49 50. Lakini vijana wanatembea kwa asilimia 76. Vijana wa umri kati ya miaka 34 kurudi chini ni 76 asilimia. Na asilimia iliyosalia ya watu kuanzia 35 kwenda juu, hiyo ina watu wachache mno, ni asilimia 24 peke yao. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua idadi kubwa, population kubwa, watu wengi ni vijana zaidi kati ya miaka 34 kurudi chini. Mimi nataka nizungumze na wewe ni kuna faida gani sasa kwa kijana kumjua Mungu. Nimekuandalia andiko hili ambalo tumelisoma. Hili andiko limeandikwa na mmoja kati ya watu nguli kweli kweli katika neno la Mungu. Huyu mtu anaitwa Suleiman, ambaye yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme, lakini akaishi katika maisha mazuri ya ufalme, akaishi ikulu ya ufalme, akakua, akalelewa, na hatimaye na yeye akawa mfalme wa nchi, mfalme wa taifa kubwa la Israel. Na hakuwa mfalme wa kawaida, alikuwa ni mfalme aliyekuwa tajiri, mwenye fedha nyingi, mwenye mali nyingi, na pamoja na mali zake nyingi, nafikiri ndiye mfalme pekee katika maandiko matakatifu tunaambiwa alikuwa mfalme tajiri wa vitu, wa mali, lakini alikuwa na hekima, alikuwa na ufahamu, alikuwa na akili. Sio hivyo tu, alikuwa na wake wengi. Alikuwa na wanawake 700 na alikuwa na masulia 300. Tukisema masulia tunazungumza mawala, nyumba ndogo.
Sasa anatuandikia, anatuambia mjue muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini anataka umjue kabla siku za ujana wako? Anasema kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kumbe ziko siku mbaya zitatokea. Kabla hazijatokea siku hizo mbaya, unatiwa moyo kumkumbuka muumba wako. Katika maisha tulionayo leo, vijana wetu wengi tunatamani kufanikiwa, tunatamani kuishi maisha fulani. Kuna kitu tunapambana nacho. Utakutana na vijana asubuhi, utakutana na vijana mchana, jioni, wanapambana, wanafanya kazi, wanavua samaki, wanabeba mizigo, wanaanzisha makampuni, wameajiriwa kwenye mashirika mbalimbali, wanafanya majukumu mbalimbali ili kupata fedha. Ni jambo zuri sana. Lakini mimi ningetamani nizungumze na wewe upande wa pili wa shilingi, pamoja na majukumu mengi na makubwa unayoyafanya ya kujitafutia kipato, umeoa, umeolewa au unakusudia kuoa, unakusudia kuolewa. Kumbuka jambo moja, mkumbuke muumba wako ukiwa bado unazo nguvu. Unapokuwa na nguvu unaweza ukafanya jambo kubwa. Unapokuwa na nguvu unaweza ukafanya jambo la misuli, la mabavu. Sasa mimi nataka nikutie moyo, hebu mkumbuke muumba wako. Utakapomkumbuka muumba wako katika siku hizi za ujana wako, utakapoendelea kuwa mtu mzima, zitakapokuja zile nyakati mbaya, zitakukuta tayari una akiba ya kutosha kwenye bank account yako ya kumjua Mungu. Unamjua Mungu vya kutosha, hautatetereka na chochote. Utakapoendelea kuwa mtu mzima, Mungu akakujalia fedha, hazitakuondoa kwenye kumjua Mungu. Mungu akakujalia degree nyingi, 2, 3, ukawa profesa, ukawa daktari, ukawa engineer, ukawa na nafasi yoyote ile katika jamii, hautahangaika, hautaweweseka na hicho cheo, hautaweweseka na hiyo elimu, kwa sababu tayari unayo akiba ya kumjua Mungu. Mimi nitakupa mifano michache. Nadhani nitakupa mifano kama mitatu ya watu ambao walitembea katika maisha ya ujana wao, na kwa bahati mbaya, natamani pia nikupe mifano ya waliokosea. Kwa bahati mbaya hawakuishi vizuri katika nyakati zao. Na nikukumbushe jambo moja, ujana una muda unakoma. Ujana una muda, yani kuna muda utafika ujana wako utakwisha. Na utakapokwisha ule umri wako wa ujana, kuna umri utafika uliotamani kuyafanya ukiwa kijana, kamwe hautayafanya tena. Sasa nataka nikupe mifano michache ambayo nimekuandalia jioni hii ya leo, ili angalau inisaidie mimi kuzungumza na wewe katika siku hii njema ambayo ninatamani tujifunze. Ninaposema ujana una muda, natamani nikutie moyo uwekeze vizuri vya kutosha katika ujana wako kabla zile siku ngumu hazijaja. Wekeza vizuri katika umri huu kwa ajili ya manufaa ya kesho yako. Lakini tumia vizuri nguvu ulizonazo, tumia vizuri muda ulionao, maana wakati utakuja ambapo hautapata nafasi tena ya kufanya jambo lolote. Sio hivyo tu, punguza matumizi ya kuangalia mitandao ya kijamii, whether ni TV, ni internet, tuna simu za mikononi leo, tuna laptops, tuna kompyuta. Hebu punguza muda wa kuangalia hivyo vitu. Hebu wekeza muda wako wa kutosha kwenye vitu ambavyo vitakupa faida. Lakini kumbuka, kama nilivyotangulia kusema, lolote unalolifanya leo katika umri wako wa ujana litakuwa na matokeo kesho na kesho kutwa. Ili usiwe na matokeo mabaya, ili usijutie baadaye, hebu tumia muda wako vizuri. Sasa nikupe mifano michache ya watu kama watu watatu. Mfano wa kwanza nikupe mtu mmoja anaitwa Esau. Esau, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 29 mpaka wa 34. Esau alikuwa ni mtoto wa Isaka. Isaka alikuwa na wana kadhaa, lakini wanatajwa zaidi watoto wawili, Esau pamoja na Yakobo. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa familia ile, na mzaliwa wa kwanza kwa tamaduni za Kiyahudi alikuwa ni mrithi wa mali za baba nyumbani. Lakini sio hivyo tu, alikuwa ni kiongozi wa ibada katika familia. Sio hivyo tu, yeye alihusika kuwa kama mwenyekiti katika vikao vya familia in the absence of his father, wakati pengine baba yake anapokuwa hayupo. Lakini jambo la nne, kijana huyu wa kiume alikuwa anahusika kuungana na baba yake kugawa mali za urithi kwa ndugu zake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kijana wa kiume alikuwa na nafasi kubwa na heshima kubwa sana. Ikatokea wakati fulani Esau katika historia ya maisha yake akiwa anajifahamu kama mzaliwa wa kwanza, imetokea katika familia yake yeye alipenda uvuvi, uwindaji wa wanyama. Kwa hiyo alikuwa anakwenda porini, anawinda, anakwenda anawinda. Siku moja ameenda kuwinda wanyama, ametoka kuwinda, amerejea nyumbani, amekuja akiwa hajapata kitu kule. Wakati nikiwa mtoto niliwahi kuvua kidogo samaki. Kuna wakati unaenda ziwani kuvua samaki afu unarudi huna kitu. Sasa ninaweza nikaipata picha, I can just imagine huyu jamaa alijisikiaje. Maana anarejea sasa kutoka kwenye mawindo yake, lakini amekosa chochote. Alipofika nyumbani, Akajikuta ana njaa, na ile njaa kwa mtazamo wake, kwa tafsiri yake, aliamini njaa moja inaweza ikamfanya akafa, na hivyo ikamsababisha kukipoteza kitu ambacho alikijutia, na mpaka leo nimesimama hapa kuzungumza na wewe kwa sababu ya majuto ya hicho kitu kilichotokea. Akamwambia mdogo wake Yakobo, akamwambia tafadhali sana, would you please give me this lunch? Nipe hiki chakula chako cha mchana, nipe hizi dengu ulizonazo, nipe hizi kunde ulizonazo nile, maana hali yangu ni mbaya, nina njaa kiasi cha kufa, roho itanitoka. Mdogo wake akamwambia, all right, ikiwa uko tayari nikupe chakula nilichonacho, niapie leo ya kwamba utanipa uzaliwa wako wa kwanza. Huyu bwana nadhani hakufikiri vizuri, alijibu kwa haraka tu, kwani utanisaidia nini? Itanifaa nini haki yangu ya uzaliwa wa kwanza wakati ninakufa na njaa? Nipe chakula nile, maana ninaiona hali yangu ni mbaya. Akakubali, akakitoa chakula, yule kijana akala, wakasaini contract. Sielewi walisaini kwa advocate, mimi sijui, lakini ninachoamini ni kwamba mama alikuwepo na mama alihusika katika vile vikao vya mwanzo. Sasa huyu anaye surrender uzaliwa wake wa kwanza, ukiangalia maandiko matakatifu yanatuambia Mungu huyu tunayemwabudu na tunayemtumikia anajitambulisha katika taifa la Israeli na anajitambulisha katika vizazi. Maana Mungu wetu ni Mungu wa generations. He is the God of generations. Yeye ni Mungu wa vizazi. Anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, yeye ni Mungu wa Isaka. Baada ya kutoka kuwa Mungu wa Isaka, angepaswa kuwa Mungu wa Esau, lakini hafanyiki kuwa Mungu wa Esau kwa sababu aliyepaswa kuingia kwenye nafasi yake ameiacha nafasi yake. Uzaliwa wake wa kwanza ameusacrifice, ameuondoa, ameusarenda. Kwa hiyo leo tunamuita Mungu wa Yakobo. Nini kinatokea? Anaukosa uzaliwa wa kwanza na anaikosa haki ya Mungu kutajwa kama ile genealogy yake namna ambavyo ilitakiwa kuwa. Huyu anatufundisha nini mimi na wewe ambao ni vijana leo? Najua una njaa leo, wewe ni binti una njaa, wewe ni kijana una njaa. Naomba nikukumbushe jambo moja. Utanunuliwa chips, utanunuliwa ni viazi, of course chips ni viazi, utapewa na kipande cha kuku, utapewa mishikaki miwili. Na kwa bahati mbaya Dar es Salaam hapa kuna wakati unaweza ukala mishikaki usijue hata ni ya nyama gani. Kwa inawezekana ukajikuta unakula nyama, sijui wewe unakotokea mkoa gani, lakini sisi tulioko Dar kuna wakati unakula mishikaki sio ya mbuzi, sio ya ng'ombe, sio ya kondoo, of course wala sio ya samaki, lakini ni nyama. Kwa unaweza ukajikuta umelishwa nyama isiyojulikana, ukaipoteza haki yako ya uzaliwa wa kwanza, ukaupoteza ubinti wako, ukaupoteza uwanawali wako, ukapoteza haki yako ya kumjua Mungu kwa sababu ya chakula. Niko hapa kukuomba na kukutia moyo. Iko faida ya kujenga msingi wa neno la Mungu, na kuna faida kubwa kumjua Mungu ukiwa bado wewe ni kijana. Kumbuka mada anayozungumza inaitwa misingi na faida kwa vijana kumjua Mungu. Naomba nikupe mfano wa pili, alafu nafikiri ninaweza nikaishia mifano miwili au mitatu. Yuko mtu mmoja anaitwa Gehazi. Gehazi tunamsoma kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 27. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 20 mpaka 27. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Elisha, alikuwa ni mfanyakazi wa Elisha. Alikuwa anamfanyia kazi mmoja kati ya manabii wakubwa sana wanaoheshimika katika maandiko matakatifu. Unapomtaja nabii Eliya, baada yake anakuja nabii Elisha. Nabii Elisha amefanya kazi baada ya Eliya kuondoka. Alikuwa na mtu huyu anayefanya kazi pamoja naye, whether ni mbeba mikoba wake, vyovyote ilivyokuwa, lakini alikuwa ni mfuasi wake, alikuwa ni kijana wake. Walipata siku moja ugeni, wakatembelewa katika kambi yao ya unabii. Alikuja mtu aliyekuwa kiongozi mkubwa wa jeshi, anaitwa Naaman. Huyu bwana Naaman alikuja akiwa na ukoma. Na nini kilimleta? Alipata taarifa ya kwamba Israeli yuko nabii anayeweza akamponya ukoma aliokuwa nao. Baada ya kupata ile taarifa alikuja. Alipofika, sasa nisipeleke story mbali, lakini kwa ufupi ni kwamba Elisha hakutoka ndani kumwekea mikono. Alituma taarifa, mwambieni Naaman ikiwa anataka kupona ukoma wake aende akajichovye mtoni, aende mto Yordani. Sasa huyu bwana akajisikia vibaya, kwa nini natumwa kwenda mto Yordani? Mimi ninakotoka kuna mito mizuri ya thamani, mito maji yake masafi. Kwa nini natumwa kwenye mto huu ambao hauna maana, haufai nikilinganisha na mito ya kule ninakotoka? Lakini wafuasi wake wakamtia moyo, wakamwambia usiogope, kwani ungeambiwa kufanya jambo kubwa kuliko hili usingelifanya? Akasema absolutely ningefanya. Akamwambia basi nenda tii. Akaenda akajichovya kwenye maji. Maandiko yanatuambia Ngozi yake ilibadilika ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Akatamani kutoa sadaka, akatamani kuacha chochote kwenye kambi ya manabii. Akarejea pale nyumbani kwa Elisha, akasema please, ningetamani niache sadaka yangu, whether itaitwa ni sadaka ya shukurani au ni chochote. Hakukubaliwa. Elisha akamwambia hapana, mwambie ni kweli tunao uhitaji, lakini sio wakati huu. Najifunza vitu kadhaa hapa. Mojawapo ninajifunza utoshelevu, roho ya kuridhika. Elisha alikuwa na uhitaji na anakiri uhitaji upo, lakini wakati huu tulionao sio wa kupokea kitu kutoka kwa mtu. Ni kweli huyu mtu ameponywa, lakini hatujamponya sisi, mimi sijamponya, ameponywa na Mungu aliye hai. Kwa hiyo anakataa malipo. Of course, no wonder kwamba leo tuna watu ambao ili wakuombee watahitaji kitu kutoka kwako, ili sijui nitumie neno wakuponye au wafanye vyovyote, na kama wewe umepona unatamani kulipa. Alianza huyu bwana Naaman anatamani kulipa, anatamani kutoa, lakini Elisha akijua fedha hii haitaniletea heshima, itakuwa ni sawa na fedha chafu, itaharibu huduma na utumishi wangu, itaharibu integrity yangu, akakataa. Akasema hapana, ni kweli tuna uhitaji, lakini not now. Basi alipomwambia akamshukuru, akamwambia basi mimi naondoka. Akamwambia no problem. Alipoondoka Gehazi akatamani, akaona kwa nini ile fedha tumeiacha, kwa nini vile vitu tumeviacha, kwa nini zile zawadi tumeziacha? Akaamua kudanganya, akapita pembeni, akaenda akamwambia, mheshimiwa, mzee amenituma, ulipotoka tu kuna watu wamekuja wana uhitaji, tafadhali kama inawezekana vile ulivyotaka kutupatia tupatie, maana uhitaji sasa umetokea. Yule bwana akasema no problem, ningetamani sana kufanya hivi. Akavikusanya vile vitu akampatia Gehazi, akarudi. Gehazi anarudi, anafika anajizungusha zungusha pale nyumbani. Elisha anamuita, anamuuliza, bwana, naona kama una kitu mikononi mwako. Ambia ndio mzee. Ulikuwa wapi kwanza? No, nilikuwepo hapa, I was just around, nilikuwa hapa. Akaambia hapana, haukuwa hapa. Kuna mahali ulienda na huko ulikokwenda kuna kitu umekwenda kufanya. Akaambia ehe, kwa nini umeenda kuchukua vitu, umechukua mali, umechukua vitu ambavyo sikukutuma, sikukupa maelekezo? Hivi huna habari wakati unaondoka, moyo wangu, roho yangu ilikwenda pamoja na wewe? Manake nimeshuhudia, nimeobserve vitu vyote ulivyovifanya. Baada ya pale, ni nini Elisha anasema? Elisha anamwambia Gehazi, kuanzia leo wewe pamoja na familia na ukoo wako wote mtakuwa wakoma na mtakuwa ombaomba. Nini kinamtokea Gehazi? Leo tungekuwa tunamtaja Elia kama mmoja wa manabii wakubwa sana. Tungekuwa tunamtaja Elisha kama mmoja wa manabii wakubwa sana. Of course ndivyo tunavyowataja. Tungeweza kumtaja Gehazi kama mmoja wa manabii wakubwa baada ya wale manabii wakubwa wawili, lakini anaipoteza nafasi yake kwa sababu ya njaa. Nataka nikutie moyo kijana unayenisikiliza, binti unayenitazama. Mungu ana destination nzuri na bora sana kwa ajili yako mbele yako. Ukiwa na nafasi ya kuvumilia na kutia moyo, tumia ujasiri huo huo unaotaka kuutumia kuharibu maisha yako. Tumia ujasiri huo huo unaotaka kuutumia kupokea mali isiyo halali. Tumia ujasiri huo huo unaotaka kuutumia kuingia katika mkataba mbovu, whether ni mkataba wa ngono, whether ni mkataba wa biashara, ni mkataba wa rushwa. Tumia ujasiri huo huo kukataa na kumwambia huyo mtu hapana, nitamngoja Bwana naye atanijibu. Bwana asifiwe sana. Come on, praise the name of God. Sasa hii ni mifano miwili ninayokupa. Kumbuka mada ninayozungumza inasema ni misingi na faida ya vijana kumjua Mungu. Mwandishi wa Waebrania anatuambia mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kumbe siku hizi tulizonazo kuna wakati zinaweza zikapita, na zikipita siku hizi zitakuja siku ambazo tutajisikia vibaya, lakini pia tunaweza tukajutia. Nikupe mfano wa mwisho, na baada ya mfano huu nitakuwa namaliza somo langu kwa leo. Katika maandiko matakatifu tunawaona watu wengi ambao pamoja na mambo kadha wa kadha, yako mambo yaliwashinda, walikosea. Yuko mtu mmoja anaitwa Samson. Samson huyu alikuwa ni Myahudi. Maandiko matakatifu yanatuambia moja kati ya maelekezo ya msingi waliopewa, I can even dare to call them core values. Haya yalikuwa ni mambo ya msingi, maelekezo ya msingi waliopewa na Mungu mwenyewe, ya kwamba mkitaka kuoa, hebu oweni katikati ya jamaa ya watu wa kwenu, kwa maana ya ndugu wa Israeli kama ninyi. Lakini Bwana akampenda dada ambaye hakuwa mmoja wa ndugu zake, akaondoka Kaenda akamuoa yule dada kule. Maandiko yanatuambia alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 13 na kuendelea, lakini habari hizi specifically utazipata kuanzia sura ya 16. Anamwambia anakwenda kumuoa mwanamke au binti ambaye ni matokeo ya yale ambayo Mungu amekataa. Anakwenda anamuoa. Anapomuoa yule mtu anakuja na miungu ya kwao, anakuja na tabia za kwao, anakuja na namna ya ibada ambayo si ibada ya Wayahudi walioizoea. Katika maisha yake maisha yakabadilika kabisa. Samsoni akawa mwingine. Maandiko yanatuambia alikuwa ni mnadhiri wa Mungu ambaye kichwani pake hapakuwahi kupita wembe wala mkasi. Nywele zake zilikuwa ni nywele za unadhiri, zilibaki kama alama ya unadhiri wake mbele za Bwana. Lakini kwa sababu amemleta mtu ambaye haelewi hayo masharti. Na hii inipe kitu na nizungumze na wewe kijana unayenitazama na kunisikiliza. Unatamani kuoa, ni kweli. You are so desperate, you want to be married. Naelewa. Na ningependa hata mimi uoe, ningependa uolewe. Lakini unaolewa na nani? Natamani nikutie moyo, kabla hujaolewa, hebu tafuta huyo anayekuoa ni mtu wa namna gani. Na kati ya vitu vingi ambavyo ningetamani nikutie moyo na nikupe challenge, hebu usiolewe tu kwa sababu ni binti unayempenda. Usioe kwa sababu ni binti unayempenda. Leo tunatazama tofauti. Wakati sisi tunaoa, nadhani tulikuwa washamba fulani hivi. Kuna kipande fulani cha ushamba tulikuwa nacho. Tulishughulika sana na mambo ya rohoni kuliko mambo ya mwilini. Nakumbuka wakati ninaomba Mungu kupata mke, nilikuwa na vigezo vikubwa vitatu. Cha kwanza nilimwambia Mungu, nipe mke anayekujua wewe vizuri sana. Cha pili nikamwambia Mungu, nipe mke ambaye atatambua na kuheshimu vitu ulivyoweka ndani yangu, kwa maana ya huduma na vipawa na karama. Na cha tatu, nipe mke atakayenisaidia kukuona wewe. Vile vilionekana kama vitu vya kidunia sana, I mean vya kawaida sana. Lakini leo vijana, mabinti wanaangalia kijana mrefu ameenda hewani, anavuta hewa safi, amepanda. Wengine pia wameenda mbali zaidi, wanamwangalia mtu mwenye kifua kipana. Yaani ni kana kwamba wakioana wanaenda kubeba chuma kule ndani. Kwa hiyo anamtafuta mtu mwenye six pack, no problem. Vijana wa kiume wataangalia mdada mwenye hipsi, mwenye mguu, tena wamezipa na majina, hiyo miguu yenyewe wameipa majina, mguu wa bia, mguu wa nini, sijui bia ni ya wapi, sijajua ni Primus ya Burundi au ni ya wapi, sijui. Lakini kuna namna fulani hivi vitu vinatafutwa. Mimi nataka nikutie moyo, hebu shughulika na vya rohoni kwanza, alafu Mungu atakupa vya mwilini, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba, anatujua, anakujua wewe unataka nini, chaguo lako ni lipi. Samsoni akamtafuta mwanamke ambaye alikuja kuharibu destination yake. Maandiko yanatuambia mwanamke yule akasababisha, kwanza akamnyoa kichwa chake. Alipomnyoa kichwa chake, Samsoni hali akidhani ni yule yule wa zamani, anatamka anasema, ukisoma ile sura ya 16 anasema nitatoka kama nilivyozoea, akiamini Mungu bado yuko naye, asijue Mungu alishamwacha. Kijana unayenitazama na kunisikiliza, leo tuna migogoro mingi sana ya ndoa. Leo ndoa nyingi zimevunjika katika umri mdogo, miezi tu, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Kati ya mambo yanayotutesa sana sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, ni usuluhishaji wa migogoro ya ndoa. Natamani usifike huko. Hebu yaangalie haya na kuyasikiliza kwa makini. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Nataka nikuombee usije ukakosea. Inawezekana umeshaanza kukosea. Nitakuongoza sala ya toba leo na nitakupa kibali, nitakupa fursa ya kuanza moja. Mungu wetu ni Baba na kwake kuna msamaha. Na maandiko matakatifu yanatuambia kwake kuna msamaha ili apate kuogopwa. Nataka nikuombee wewe ambaye kwa kujua ama kwa kutokujua umejikuta umekosea, alafu utaanza moja baada ya hapa. Maandiko yanatutia moyo, Mungu wetu ni pendo, anawapenda watu na anakupenda na wewe pia. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki sana kwa ajili ya wakati huu mwema. Naomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye amefuatilia kipindi hiki cha misingi, chenye title inaitwa Misingi na Faida ya Vijana Kumjua Mungu. Nakushukuru Mungu kwamba kipindi hiki cha The Spirit kinaweza kikatukutanisha na vijana wa aina mbalimbali kutoka maeneo tofauti, matabaka tofauti, elimu tofauti, background tofauti. Niko hapa kuzungumza nao, lakini niko hapa kuomba rehema kwa ajili yao wale ambao wamekukosea wewe. Ninaomba ya kwamba Mungu kawape neema kurejea katika kukujua wewe, lakini zaidi sana wale ambao bado wanaishi maisha mazuri wasaidie kuendelea sawa sawa. Ukiwa unanitazama, inawezekana unaniambia, mchungaji, mimi sijaokoka, ninatamani kuokoka.
Ama niliwahi kuokoka sasa nimeanguka, natamani nirejee. Nifuatishe maneno haya nyuma yangu. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe dhambi zangu zote, zile ninazokumbuka na zile nilizosahau. Namkataa shetani kuanzia leo. Ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi nimeokoka. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakukaribisha wewe ambaye umeamua kumpa Yesu maisha yako na wewe ambaye umeokoka. Mimi naitwa Timothy Mwita kama nilivyotangulia kusema. Ninachunga kanisa la PHID Potter's House International Dar es Salaam, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kanisa letu liko katikati kabisa ya minara ya ITV na DTV hapa Makongo Juu. Ninakualika. Unaweza ukatamani kuwasiliana na mimi, nikupe namba yangu ya simu ni 0755 46 14 35. 0755 46 14 35. Nakukaribisha. Ibada zetu zipo Jumapili saa 12:30 mpaka saa 3, ibada ya kwanza. Hii ni ibada ya Kiingereza kinachotafsiriwa kwa Kiswahili. Alafu ibada ya pili inaanza saa 3 mpaka saa 6:30. Hapo katikati pana darasa zuri sana kwa ajili yako kujifunza neno la Mungu. Naomba nikualike na nikutakie baraka nyingi za Bwana. Tunza ujana wako, mkumbuke Muumba wako kabla hazijaja siku mbaya utakazosema sina furaha katika hizi. I wish you all the very best. May God bless you. Amen.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.